Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutafanya tour ya bakery yetu. Tutatembelea kuanzia ujenzi mpaka mwisho ujenzi unapokamilika. Karibuni sana, basi tuende pamoja tutakavyoanza. Kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tuna madarasa, tuna live tour kama hizi. Basi twendeni pamoja. Hapa natoka kununua tiles za kutengenezea bakery yetu ambayo tumeshaijenga. Hivi sasa imefikia hatua ya kupigwa tiles. Kwa hivyo tunaendelea na swala zima la tiles. Ni simple sana, ni kuamua, ni kujiweka. Hasa hasa napenda kuambia tengenezeni kibubu nyumbani. Weka kibubu chako utafikia malengo yako. Basi hii ilikuwa ni store. Tumetoa vitu vyote ndani, basi kufanyia usafi. Ili jengo kama unavyoliona ni kubwa, ni natoshea vyumba viwili na sebule hivi. Kwa hiyo hapa kwa kiwango kama hapo alipofikia fundi, basi hapo tutagawa kufanya duka mbele, alafu kunyuma itakuwa ni bakery. Basi kama hivi unavyoona ufundi unaendelea, basi tunaendelea kufuatilia wote, tutaona mpaka mwisho.
Naona kilivyopendeza dada.
Sana. Na ni kikubwa.
Ni kubwa.
Ni vyumba kama vitatu.
Vitatu kabisa, yaani chumba na sebule kama ni nyumba ya kawaida. Chumba na sebule.
Chumba kimoja.
Vyumba viwili na sebule, yaani kama nyumba tu ya kawaida.
Ni kama vyumba viwili na sebule. Okay. Na urefu wake? Futi ngapi mlipiga?
Mita 9 ni kama futi
32 au?
ngapi?
Futi 32?
Mnakwenda juu au pana hivi?
No. Upana.
32 zipo.
Zipo? Futi 32 kwa sababu yule anayefanya skirting ya tiles ameniambia na ambao ni futi 32.
32 zipo.
Okay. Kwa mnanikabidhi lini?
Leo leo.
Leo leo mnanikabidhi chumba?
Kabisa.
Haya kile.
Mzee anajuaga shughuli zake, sio za kubahatisha.
Haya poa, asante.
Basi kama fundi alivyoahidi, tunaendelea kwenda kwa kasi kama hivyo. Finishing inaendelea, basi tunamalizia, tunapaka na rangi. Rangi inaenda. Basi hapa baada ya rangi ndo tunagawa chumba. Kwa hivyo basi usioni tabu hata ndani ya nyumba yako, unaweza ukachagua chumba chako kimoja na ukakifanya kuwa ndio bakery yako. Unajua unapoandaa sehemu yako ya kazi pia utaiheshimu, pia utaweza kuendelea zaidi unapoamka na kusema kwamba mimi naenda kazini sasa. Kwa hivyo si lazima uanze na kitu kikubwa, basi nafasi ndogo ulionayo basi itumie. Basi kama hivi tushaanza kuweka vitenga vya kuwekea vya kupozea keki kama hivyo, vinakuwa kwa juu, meza za ukutani, switch socket ziko tayari. Tumeshafanya skirting hapa, yani tumefanya kugawa chumba kama hivi. Kwa hapa mbele inakuwa ni duka ambalo ukishamaliza taratibu zako zote za keki, basi keki zako zinakaa kwenye haya makabati ambayo yanakuwa tayari hivi. Na hapa pia kwa sababu kuna vifaa vya keki, vya birthday candles, kofia, vipimo, vifaa vya kupikia keki, vya kupambia. Kwa hiyo unakuwa na duka lako ambalo ndio display yako. Kwa hiyo hapo kama mtu hujafikia hatua ya kuwa na duka, basi unaandaa bakery yako kama hivyo. Basi unaweka vile vitu ambavyo wewe vinakuvutia, vinakufurahisha kwa gharama ya bajeti ambayo unayo. Usihangaikie bajeti kubwa, angaikie ile bajeti ulionayo, basi utaweza kufanya kitu kizuri na kitakuwa wonder sana. Basi ndo kama hivi duka letu. Basi nimependa kushare nanyi jinsi ambavyo duka letu na bakery ilivyo. Tutafanya video hizi nyingi na nyingi kutokana na comments zenu hapo chini na nini ambacho mtataka kuona na ambacho hakijawekwa sawa, basi tutazidi kuwasiliana. Weka comment yako hapo chini, ndio mawasiliano sahihi ya kwetu. Pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe, like video yetu. Basi mimi naomba tuendelee kuangalia life letu la bakery mpaka tulivyoikamilisha.
Mdogo mdogo tutawapa taarifa kwamba teacher leo yuko jikoni.
Uko jikoni leo.
Mambo ni moto.
Acha kabisa.
Sasa hii tutajifunza leo kwa simple tu. Kwa kutumia tu viungo vichache jinsi ya kukaanga. Siku nyingine ndio tutakuwa na somo kamili la pilau sasa. Ndani ya rice cooker.
Ndani ya rice cooker. La jiko la mkaa.
Yaani inanukia vibaya mno.
Inanukia.
Maana nataka majirani mimi hapo ni kinani?
Waanze kuulizana. Wewe sema basi hizo keki za kupamba ni zipi na za kwenye mfuko ni zipi?
Wacha tupike kwanza na teacher. Mbona vurugu?
Ah, haya. Chai umeshakunywa?
Bado
Sasa unakunywa saa ngapi sasa hivi? Saa 6 ngapi?
tutachanganyia wali wa rice cooker si dakika 10 tu.
Mambo ni moto.
Eti teacher anakuambia unabeba wali kweli?
Ah, sibebi Mayubu. Yaani mama Mayubu haya kaa mkao wa kula hapo.
Sasa mboga si tungeenda kwa kabakaba.
Ndio mboga tumekataa.
Tumemwacha bosi hapa kauliza mboga baada kumwambia ni kwa kabakaba.
Angekuwa mwanamke angeweza anaweza kuchambua hapo ete.
Angekuwa mwanamke ashamaliza kuchagua?
Kuna nia?
Kuchagua? Hamna. Sema wewe unachagua kwa umakini zaidi.
Eh, hapo unauosha tu hapa kichambaa.
Yaani wewe unaosha tu. Ingekuwa sisi hapo tumefanya tu.
Na wasiwasi na mawe.
Ni mawe si tunayatoa kwenye maji.
Ah.
Sasa na mzee achague mchele. Ni dada, shida na wewe ya jikoni inakuwaga nyingi. Hapa tunaupeta sasa shemu. Ngoja nikapete mimi sasa. Basi unaweza kustop.
Hiyo ni ya
Tushinde kunenepa. Hapa kuna ndizi tayari, hapa tunapika wali.
chakula cha asubuhi. Bado kuna wali.
Watu bado hawajaonja keki.
Eh, bado sija.
Umeona nini?
Kama mawingi ule mke wa nani?
Anaweza kujua. Nataka kwenye uchanja. Unakuta kwenye watu kwenye uchanja.
Uchanje ushaianika.
Umeshaianika.
Shehe hapo unakwenda kununua mpya.
Piga maji ya kutosha. Unakuta unakuja nyumbani unakuta nimeshapika tayari.
Umemaliza.
Unapakua Kizanzibari shemeji.
Sasa hicho Zanzibar kute ndio ulo muoa wa kule Nsololo. Haijui hata hiyo. Si kesho tunapata nazi yenyewe kuona.
Wewe upiki wali nazi, eh?
Wali nazi.
Unataka watisha Wasukuma?
Takwatisha sukuma. Yaani ile chi iwe ya kutosha chi.
Mavitu. Chumvi, si unakadiria?
Sehemu ni ngumu.
Kwa hiyo mnasamee watu wakizidisha chumvi. Kiasi hicho kinaweza kikatosha.
Kwa hiyo inatosha.
Kiweka. Mpaka tu koroge.
Mama Ayubu balaa.
Ah, balaa.
Fani imevamiwa hii.
Na maana bado nyama haijaja.
Bado nyama haijaja. Unauogopa mchele?
Ah, yani hii video irefuka kidogo.
Ili video irefuke kidogo.
Video irefuke kidogo. Watazamaji wapate muda wa kutosha kuangalia, wasiseme he.
Mbona mambo yamekuwa mafupi?
Mambo yamekuwa mafupi. Naponyoka msukuma hapa sasa.
Likikuponyoka hapo basi tena. Shughuli inaishia hapa hapa. Hapo tayari.
Hapa tayari.
Ukishadumbukiza tu inatosha. Bana mfuniko, tuwashe ukutani.
Maana inawaka baada ya dakika moja au mbili kwenye manyo yake.
Kamewaka? Okay. Okay.
Hivyo inasema hivyo 1 or 2 minutes. Ndo inaonyesha hiyo
Okay. Itaonyesha warm. Kwa sasa hivi tunaweza tukawasha kuku.
Ngoja nione wana hivyo.
Cook one. The button hiyo kukushusha chini.
Lakini nilikuwa naamini sasa. Nafikiri inawaka, au?
Bado haijawaka hiyo.
Bado haijawaka.
Unaweza tu kaipress hiyo kuku.
Hapa.
Shusha chini. Basi. Sukuma hoyo sasa hapa. Kitu kinaiva hapa. Wasukuma wote piga kelele.
Oyo.
Tuko na Msukuma leo tu. Leo tutatembelea ofisi vizuri kama hivi. Tumeona vitu vingi ndani ya ofisi. Na hii ndio ofisi yetu mpya kama hivi unavyoona. Basi tunajaribu kufurahia maisha tu. Kazi zikiwa ngumu basi unajipa mapongezi kama hivi.
Tuko kwa Mziwanda, Mziwanda huyu.
Ngoja ngoja Msukuma tuchungulie kilichomo. Wow. Niko na mama Ayubu, sija kurekodi bado. Kwani uso wako si mzuri au? Kwani uso wako una shida gani? Dada unajikuta YouTube.
Na bakuli la wafungwa.